Imeelezwa kuwa wananchi wilayani Nyang'hwale mkoani Geita wameondokana na changamoto ya maji iliyokuwepo kwa kipindi cha nyuma ya kufata maji umbali mrefu, hali ambayo ilikuwa ikihatarisha maisha yao ikiwemo kuuawa na kuliwa na wanyama wakali aina ya fisi. Hayo yameelezwa na meneja RUWASA wilaya Nyang'hwale, Mhandisi Moses Mwampunga, katika kikao cha nusu mwaka cha wadau wa maji na vyombo vya watoa huduma ya maji ngazi ya jamii, ambapo amesema hali ya upatikanaji wa maji kwa sasa imeimarika kutoka asilimia 39 mpaka asilimia 75 kwa sasa.
Kwa wilaya ya Nyang'hwale, taarifa ya leo tuliyoko tunaeleza manake ilikuwa inazungumzia kwa muda huu kuanzia mwaka 2021 mpaka hii 2024, ni wapi tulipotoka, ni wapi tulipofikia. Kiufupi mmeona mawasilisho tuliotoa, asilimia tuliyokuwa nayo 2021, manake tulikuwa tuko tuna asilimia 39 tu ya upatikanaji wa maji. Ya kimtandao tulikuwa na vijiji viwili tu vilivyokuwa na huduma ya maji katika wilaya yetu ya Nyang'hwale. Lakini sasa hivi hiyo ni 2021, vijiji viwili tu, na mtandao wa maji ulikuwa ni asilimia 1.6. Lakini sasa hivi tunazungumzia mtandao wa maji asilimia 37.9. Tulikuwa na pasenti ya upatikanaji wa maji ki vijiji ilikuwa ni asilimia 39. Lakini kwa toka 21 sasa hivi tuko 24, tunazungumzia asilimia 75. Ya tulikuwa na vijiji kama nilivyosema awali vilikuwa ni vijiji viwili tu vilivyokuwa na mtandao, alafu tulikuwa na vijiji 6 tu vilivyokuwa na huduma ya maji. Lakini sasa hivi tunazungumzia vijiji 37 vyenye mtandao na pia tunazungumzia vijiji 47 vyenye huduma ya maji. Kwa hiyo ni hatua kwa kiasi fulani ambayo tumepiga. Pamoja na kwamba tumepiga hatua hiyo, lakini bado tuna changamoto. Tunasema vijiji 47 vina huduma ya maji, lakini tuna vijiji 15 havina kabisa huduma ya maji. Na ndio hivyo tumeweka kwenye mipango. Sasa hivi tunaelekea kwenye uchimbaji wa visima katika kila vijiji. Tunachimba kisima na tunafunga miundombinu ya sola kuhakikisha mpaka kufikia 25 vijiji vyote 62 katika wilaya ya Nyang'hwale viwe na huduma ya maji. Kwa kipindi hicho ni ukweli kabisa kama nilivyosema, mtandao wa maji ulikuwa ni asilimia 1.6. Maana yake ni vijiji viwili tu ndio vilikuwa vina mtandao wa maji. Kwa hiyo viazi wengine ni walikuwa wanatafuta maji kutoka kwenye vyanzo vingine ambavyo sivyo rasmi, ndio wanakutana na hao wanyama. Lakini kwa sasa hivi tumefika asilimia 45, tunazungumzia vijiji 37 vyenye mtandao wa maji na vijiji 10 ambavyo tayari navyo vina visima. Tunasema vinatoa huduma lakini si kwa asilimia ile tuliyokusudia. Sasa ukiona hapo kuna mabadiliko ambayo ni makubwa. Kwa sasa tunaweza kusema sisi kwetu hapa Nyang'hwale maji tunawapa masaa 24. Yakikatika maana yake kuna shida tu ya miundombinu ambayo inakarabatiwa na huduma inarejea. Tumeshaweza kwa vijiji hivyo 37 kutoa maji kwa masaa 24. Sio mgao, si hatutoi maji kwa mgao. Yakitokea kwamba watu hawana huduma, maana yake obviously ni miundombinu tu labda ina shida na matengenezo yanaendelea. Baada ya matengenezo kukamilika, huduma inarejea. Serikali inatoa fedha nyingi sana kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji. Kwa mfano kama nilivyoelezea kwenye taarifa yangu hapo ndani ni kwamba kwa miaka hii kuanzia 21 mpaka 24 bilioni 9 karibu 0.4 ni kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya maji. Sasa hizo ni fedha zimetolewa kwa ajili wananchi waendelee kupata huduma. Lakini kikubwa ambacho tunachokizungumzia, kujenga ni jambo moja, uendelevu ile miradi ni jambo la pili. Lakini kwa sheria ya maji namba 5 ya mwaka 2019 sasa hivi tumefanya maboresho ambayo ni makubwa sana. Wale waendeshaji, maana sasa hivi tuna wataalamu ambao wameajiriwa kwa taaluma, kuna mafundi na kuna wahasibu. Kwa hiyo mapato yanayokusanywa, wahasibu wapo ambao wamesomea taaluma hiyo. Bomba linapopata shida, mafundi wapo kwa ajili ya kukarabati ambao wamesomea taaluma hiyo. Kwa hiyo tumefanya hivyo kuhakikisha kwamba kuona ya kwamba miradi yetu iwe endelevu. Kwa hiyo tunachosimamia ni uendelevu. Sisi kauli yangu ya mwisho naweza kutoa kwa wananchi, hii miradi inapita kwenye maeneo yao, mashamba yao. Kwa hiyo ni kutunza miundombinu. Mmeona kwa mfano nilitoa hitimisho pale kwenye taarifa yangu inaonyesha kwamba watu wanakata mabomba. Mabomba yanakatwa alafu wanatumia kutengenezea zile joki za kuvalishia nani punda kwa ajili ya kubebea mizigo.
Sasa hiyo ni uharibifu wa miundombinu. Serikali inatoa pesa nyingi kuhakikisha wananchi wanapata huduma, lakini wananchi hao ndio wanahujumu hiyo miundombinu kwa shughuli zingine. Unakuta faida ya miundombinu ni kubwa, lakini kwa kile alichokifanya unakuta kinaondoa ule umuhimu wa ule mradi kuwepo kwa ajili ya faida ya kitu kidogo ambacho cha gharama ndogo. Ndio hizo wanazikata, wanaanza kutengeneza zile joki za punda.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Nyang'hwale Bi Grace Kingalame akifungua na kufunga kikao hicho amemwagiza meneja RUWASA wilaya Nyang'hwale kuhakikisha anapeleka maji katika taasisi zote za serikali ikiwemo shule, zahanati na ofisi za serikali ili kuondokana na changamoto ya maji.
Mwaka 2021 wilaya ya Nyang'hwale ilikuwa na vijiji viwili tu ambavyo vina miundombinu ya maji, lakini tunavyozungumzia miaka mitatu ya uongozi wake, sasa hivi mwaka 2024 tuna vijiji 37 kati ya 62 ambavyo vina miundombinu ya maji na usambazaji wa maji unaendelea. Kiasilimia, serikali na ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kupeleka maji kwa asilimia 85 kwenye maeneo ya vijijini. Sisi wilaya ya Nyang'hwale mpaka sasa tuna asilimia 75 kati ya 85. Yapo maeneo ambayo bado changamoto ya upatikanaji wa maji ni kubwa na ni kutokana na asili yake, lakini serikali ya awamu ya sita imekuja na mpango wa kuhakikisha tunachimba visima virefu, na kwenye hili utakubaliana na mimi kwa sababu Mheshimiwa Rais ameleta magari ya kuchimba visima kila mkoa wa Tanzania bara ameleta gari, na Geita ni miongoni mwa mikoa hiyo, na sisi wilaya ya Nyang'hwale tumeshaliomba kwa sababu linazunguka katika wilaya tano za mkoa huu, tumeshaliomba na liko njiani linakuja ili tuweze kuchimba visima katika maeneo ambayo ni chronic hayapati maji. Maelekezo ni ya jumla tu, RUWASA kwenye wilaya ya Nyang'hwale iendelee kupeleka, na sisi tunajivunia maeneo mengi ya taasisi za umma maji yanaendelea kupelekwa, na kule ambako kuna tatizo serikali tumeingilia kati, tunaenda kuchimba visima. Kwa hiyo maagizo yangu ni RUWASA kuendelea kupeleka maji kwenye taasisi za umma hususan shule, hospitali, zahanati, ili basi huduma za kule ziendelee kutolewa kwenye mazingira mazuri. Maji ndio kila kitu. Kwenye zahanati wanawake wakienda kujifungua wanahitaji maji kwa wingi. Kwenye shule watoto wetu wakienda kusoma wanahitaji maji. Kwa hiyo RUWASA waende wakapeleke maji kwenye maeneo hayo ili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha tunapeleka maji kwenye jamii yetu ya Watanzania.
Kwa jumla, wakati kwamba naingia madarakani mimi kama diwani, nilikuta halmashauri ya wilaya Nyang'hwale kulikuwa upatikanaji wa maji safi na salama ilikuwa ni changamoto, lakini mpaka leo hii ni 75% ambazo kwamba maji yanapatikana kwenye wilaya yetu ya Nyang'hwale, na ukizingatia kuna vijiji 36, 37 ambavyo kwamba maji haya yanapatikana, lakini kuna vijiji 10 ambavyo kwamba vina vina vyenye kina kirefu. Tumebakiza vijiji 15. Kwa hiyo niendelee kupongeza serikali ya awamu ya sita kwa jinsi inavyotekeleza miradi na kuwahudumia wananchi na kuwasogezea huduma za maji. Kwa ujumla ndio hivyo, mwandishi wa habari. Lakini pia niendelee kumpongeza Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyang'hwale na halmashauri kwa ujumla kwa ushirikiano mkubwa kwa kupeleka miradi pamoja na maji na shughuli zingine za maendeleo ambazo kwamba zinapatikana kwenye wilaya yetu ya Nyang'hwale. Lakini kwa upande wangu wa kata ya Nyaburanda niseme kweli ni kwamba tuseme ni 25% mpaka sasa, maanake kuna kisima kimoja chenye kina kirefu, lakini naamini tayari meneja wa RUWASA ameshatuma na wamekuja kufanya upembuzi kwenye vijiji vitatu ambavyo kwa vina maji, na matarajio yangu kufikia mwaka 2025 maana yake tayari kila kijiji kitapata maji kutoka kwenye maji ya kina kirefu.